Amekaa na mwanaye tena anajaribu kumwambia aache kabisa mambo ya kuabudu Mungu. Kachukua kila kitu kutoka kwake. Mume wake amefariki, Mungu hajafanya chochote kile. Wamepoteza mali zao, bado hajafanya chochote kuwasaidia. Sasa Maya naye anageuka kumpa mama yake somo kwamba Mungu yupo, si kwamba hayaoni matatizo yao, ila kila mtu huwaga anajaribiwa kwa namna yake. Lakini mama alisisitiza swala la ibada kwenye nyumba yake alitaki kabisa. Alishamtumikia Mungu vya kutosha, hakuna tendo la kiimani ambalo hajawahi kulifanya. Kama ni sadaka huwaga anatoa, tena huwaga anatoa fungu la 10 kabisa, na alikuwa anazingatia kila kitu kuhusu kanisa. Hivyo kwa sasa hivi amini hata tena kama kunaye Mungu. Anaongea hadi machozi yanamtoka, unaambiwa. Yaani kiukweli shetani kamkalia kichwani, kaichukua imani yake yote. Maya naye anampinga mama yake, mtoto wa watu kajaa imani kinoma. Siku inayofuatia Maya akiwa nje anajisomea Bible, mara akaja huyo mtumishi anaitwa Pastor T, kaongozana na Sister Agatha, akawasalimia kwa heshima zote pale. Hawa ni watumishi wa Mungu. Wakasema wapo hapo kumuona mama yake. Oho, mpo hapo kumuona mama yangu. Alitoka lakini si muda atarudi. Lakini pia karibuni City. Hazijapita hata dakika 2, mama naye akawa kafika nyumbani. Akawauliza, lazima mtakuwa na utani na mimi nyie. Maya akachomoka maana anajua kinachofuatia hapo. Wakamsalimia za mchana Sister Caro, mnataka nini kutoka kwangu? Sister Caro, za mchana, nimeuliza mnataka nini kutoka kwangu? Sijawapa mwaliko wa kunitembelea mjue. Sasa kimewaleta nini nyumbani kwangu? Wakasema tupo hapa kukuona wewe Sister Caro. Kwa lipi haswa? Au kuwa mtumwa kama mlivyo nyinyi? Sister Caro, jina langu ni Caro, usiongeze chochote kwenye jina langu kuhusianisha na utumwa wenu. Na wewe Pastor T, sijaomba mwaliko, lakini umekuja nyumbani kwangu. Mara ya mwisho niliwaonya, lakini hamkusikia. Sasa nawapa onyo la mwisho, kaeni mbali na binti yangu. Sitaki akatapeliwa kiimani kama mlivyonitapeli mimi kwa kipindi chote hicho. Na kama mnaona anafosi kuja kwenu, hakikisheni mnampiga asirudi tena. Nyie na jamii zenu, sijui mambo ya kuabudu, sitaki kabisa kuyasikia, na wala sitaki mkakaa karibu na familia yangu. Pasta akamwambia Sister Caro, najua yote aliyokupata, lakini Mungu aliye juu ana sababu ya kila kitu kutokea. Oh, sababu. Kuna sababu ya yeye kumwacha nimpendaye akafa. Kuna sababu ya yeye kuacha mimi kupoteza kila kitu nilichokuwa nacho. Niliomba na kuomba, nikasujudu na kusujudu, kuomba Mungu asimchukue baba yake na Maya. Nilipogundua tu anaumwa, nikatoa mpaka sadaka, nikatoa utajiri wangu. Lakini nini kilitokea? Alimwacha akafa, na ikuishia hapo tu. Akaacha nikapoteza kila kitu, mali zote tulizokuwa nazo sasa hivi hazipo hata kidogo. Na mpo hapa eti mnaniambia kabisa kuna sababu ya mambo yote kutokea. Ni sababu gani hiyo muhimu kupoteza mali zangu na kumpoteza baba yake na Maya? Pastor akamwambia sijui, lakini Mungu ndiye mjuzi wa mambo yote. Mhm. Hamjui eh? Vipi kama huyo mnayemwabudu hayupogo kabisa? Wakamwonya asiseme hivyo, akasema hapana, lazima niongee tena, naomba sasa hivi muondoke nyumbani kwangu. Watumishi bado wamesimamaga tu pale, hamtaki kuondoka eh? Basi mimi nitaondoka. Akaingia ndani kwake huko akaufunga mlango.